Lakini lisabri hududun, ile subira na uvumilivu una mipaka, una kiwango chake, una nafasi yake. Hata Waswahili nao wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini ukipitiliza katika kuvumilia, nini kinakwenda kutokea? Ukivumilia sana unaweza ukala vilivyooza. Kwa nini? Mfano, umeziweka ndizi, ndizi hizi ukikurupuka ukaamua kuzila kabla ya wakati wake, utakula ndizi mbichi ambazo haziliki, hazina ladha, zitakuchubua mdomo. Hii ni kwa sababu ya haraka na pupa uliyokuwa nayo, kwa sababu upande mmoja wa subira kuna kitu kinachoitwa alajala, kinyume cha subira. Unaona bwana, yani ile pupa, haraka haraka ulionayo inakuharibia, kwa sababu ni katika sifa mbaya. Lakini pia ule uvumilivu ukiwa umepitiliza sana, ndio matokeo yake hayo. Ndizi zina wakati wake, zikiiva toa kula, maana endelea kusubiri, unavuta subira sheikh, unavuta subira. Ukienda kuzitoa unazikuta nyeusi, kuna wadudu wanatembea, haziliki tena. Kama lisabri hududu, ukizidi sana unaharibu, ukishuka sana pia unaharibu. Kaa katikati.